Ukiangalia nyuma utaona mnara. Hii inaashiria kwamba niko mkoa wa Manyara, halmashauri ya Babati, na hapa ndipo ambapo inafanyika nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup, sisi tunasema ni FA. Acha nikukumbushe ya kwamba wanakutana Simba pamoja na Singida Black Star. Tufahamu hii njia ya nusu fainali ndio ambayo itatuonesha picha ni nani ambaye atakwenda kuungana na Yanga African Sports Club katika kucheza fainali ya CRDB Federation Cup. Sasa Malaika TV nikiwa hapa Manyara kwa siku ya leo na kuahidi ya kwamba nitapiga stori na mashabiki wa soka, mashabiki wa mpira wa miguu wenye mapenzi ya dhati kabisa na mpira wa miguu, kwa sababu fainali hii inakwenda kutupa picha ni nani ambaye atakwenda kuungana na Yanga. Mimi sifahamu na kuuliza, labda ni Singida Black Star ndo ambaye atakwenda fainali ama ni Simba Sports Club ambaye atakwenda fainali. Bado tuko hapa Babati Manyara kwa ajili ya kuyajua mengi zaidi. Hii ni Malaika TV na muda sio mrefu sana nitaingia mtaani ili kuweza kupiga stori na washikaji waweze kuniambia wanaonaje mwamko wa nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Karibu sana Malaika TV, endelea kusubscribe uzidi kuyapata mengi mazuri. Sasa moja kwa moja hivi sasa tuenzetu mtaani kwa ajili ya kuweza kupiga stori na mashabiki wa soka tuweze kujua ni amshamsha gani inaendelea katika hii nusu fainali ya kibabe ya CRDB Bank Federation Cup. Au vipi? Nenda zangu mtaani kwanza. Mambo vipi jamani? Mbona kama tumepoa hivi?
Vibe kama lote baba.
Vibe kama lote.
Uhakika.
Sasa nianze kubonga na nani hapa? Nianze kubonga na nani?
Anza na
Mimi nianze na ambapo kali. Mambo vipi?
kama Ramsoma ndizo hapa.
Wanakuita nani? Kuelekea nusu fainali ya kibabe ya CRDB Bank Federation Cup, hebu niambie unapata taswira gani hapo siku ya kesho?
Taswira baba ni unyama, ni mwingi, ubaya ubwela hapa. Simba ya kimataifa imewasili Babati tena kwa mara nyingine. Tunaendeleza bwaya kama tulivyoishia. Wana Simba na wana Tanzania kwa wote, yani wategemea mambo makubwa. Unyama ni mwingi, yani utamwagika mwaisa, yani mpaka utashindwa yani mpaka utashindwa kuzoeleka, yani unyama ni mwingi man.
Asante sana. Wanakuita nani?
Ramsoma ndizo hapa.
Waita Lamso Mandizo. Okay. Nataka nifahamu kesho ndio nusu fainali ya kibabe baina ya Simba Sports Club pamoja na Singida Black Stars, ndio? Hebu nipe taswira ambavyo unaona wewe hii nusu fainali itakuwa vipi?
Bana, itakuwa mechi ngumu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Sababu ni nini? Wekundu wa Msimbazi ukiangalia kwenye michezo ya hivi karibuni wamecheza mechi zao zikiwa karibu karibu. Wanatoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakicheza na RS Berkane. Kila mmoja anafahamu kwamba kitu gani kilitokea kwenye ule mchezo. Simba alipoteza na weekend hii iliyo siku tatu zilizopita wekundu wa Msimbazi walikuwa na gemu ya ligi kuu ya NBC Premier League pale uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Simba alishinda goli 1-0. Ukiangalia ile mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kwa sababu walikuwa na fatigue. Tunapozungumzia fatigue tunazungumzia mental fatigue pamoja na body fatigue. Wekundu wa Msimbazi wanakuja kucheza tena kwenye uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Kumbukumbu ni mbaya kwa upande wa kwao kwa sababu mechi ya mwisho walipocheza hapa, mechi ya NBC Premier League na Fountain Gate ya hapa Babati, Simba walitoka sare ya 1-1. Ikumbukwe kwenye ile mechi Simba goli lao alifunga huyu Christian Leonel Ateba. Baadaye dakika chache alisawazisha Ladack Jumaa Chasambi kwa mpira ambao ilikuwa bahati mbaya akajifunga. Leo hii kwa maana ya kesho wanaenda kucheza nusu fainali ya CRDB Federation Cup ya hapa nyumbani Tanzania. Ninachokiona ni kwamba Simba Sports Club mechi itakuwa tough tough sana kwa upande wa kwao, kwa sababu siku tatu zilizopita tu walimfunga Singida. Singida huyu huyu ambaye ana quality ya wachezaji, wachezaji wake wana quality kubwa versus wachezaji wa Simba pia wana quality kubwa.
Asante sana. Wanakuita nani?
King'amo Junior.
Kingamo Junior au vipi? Poa. Bana, hii ni kuelekea nusu fainali ya kibabe kabisa ya CRDB Bank Federation Cup, na hapa napiga story na mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani? Mbona kama umepoa hivi au nusu fainali ishamalizika?
Naitwa Pascal. Hapana, hapana.
Hebu niambie.
Game ngumu, lazima tushinde.
Game ngumu lakini lazima mshinde.
Ubaya ubwela.
Kivipi?
Tutashinda tu. Pale kuna Elie Mpanzu, kuna Budo, lazima tushinde. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela lazima utawale hapa Babati.
Okay, mechi iliyomalizika ya Ligi Kuu Tanzania hapo awali ama siku mbili hapa nyuma, Singida Black Stars walionyesha upinzani wa kutosha, upinzani mkubwa sana baina yenu, si ndio? Sasa hebu niambie taswira kamili unaipata kuelekea fainali ya kesho ya CRDB Bank Federation Cup, taswira gani ambayo unaipata wewe?
Taswira game ilikuwa ngumu, wachezaji walikuwa na uchovu, lazima kuna kwingine kuna uchovu, lazima washinde.
Game ngumu lazima ushinde.
Umesema unakuita nani?
Anaitwa Pascal.
Pascal. Bado napiga story na mashabiki wa Simba na niko na jamaa yangu hapa. Mambo vipi?
Mambo Wanta DJ Katoto ni Mixi.
Wanakuita nani? Okay.
Mtoto wa Babati Manyara.
Okay, hii ni Malaika TV. Nataka uniambie mechi iliyomalizika ya Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Simba na Singida Black Star umeonekana upinzani wa kutosha. Yaani Singida Black Star umeonyesha upinzani wa kutosha juu yenu, japokuwa ya kwamba mmeweza kuibuka na ushindi wa goli moja. Sasa tunaelekea katika nusu fainali ya kibabe ya CRDB Bank Federation Cup. Mnipe taswira kamili ambayo unaiona wewe katika mechi ya kesho.
Hii mechi yetu ya kesho itakuwa Mwenyezi Mungu ametokea baraka, tutakuwa tuna ushindi mkubwa sana ambao tutaenjoy siku ya kesho, na nakwambia kwamba nahakikisha kwamba siku ya kesho tutashinda freshi, kwamba ule unaonekana kwamba ni upinzani, mambo yalikuwa kwamba wameona kwamba tumependelewa, si ndio? Lakini sisi tuko kiuhakika, tumejipanga. Kijana wangu anaitwa Shalawa.
Asante sana. Kuna mwingine hapa shabiki wa Simba. Na mashabiki wa Simba kama wamepoa kabisa. Basi tushapiga story. Kuna mwingine hapa. Tushapiga. Mambo vipi?
Shwari brother.
Wanakuita nani?
Anaitwa Stefano.
Wewe ni shabiki wa mnyama?
Sana sana.
Hebu nipe taswira kamili kuelekea nusu fainali ya kibabe ya CRDB Bank Federation Cup.
Hapo wanasimba watulie tu, wasubirie matokeo, maana hapo mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna sare.
Ndio.
Kwa hiyo wasiogope kabisa. Ila kwa hii kikosi yetu, mimi sina wasiwasi hapo.
Asante. Bado niko na mashabiki wa Simba hapa. Mambo vipi?
Poa.
Sasa nataka uniambie, nitajie kikosi chako cha kesho ambacho unatarajia kitaanza siku ya kesho. Wewe nitajie kikosi chako ambacho unatarajia kitaanza siku ya kesho.
Namba 1 nikianza na nani Kamara, 2 Shomi Dewe, nani Shomari, 3 Shabalala, 4 Hamza, 5 Chemalon, 6 nani Yusuf Kagoma, 7 Elie Mpanzu, 8 Fabrice Luamba Ngoma, 9 Dese Mukwala, 11 anataanza na Budo, 10 yupo pale Ahua. Ndio kikosi hapo.
Okay, hii ni Malaika TV bana, kuelekea nusu fainali ya kibabe kabisa ya CRDB Federation Cup, na mimi bado niko mjini Babati hapa, utapata kuyajua mengi mazuri kutoka Malaika TV.